Amekuwa kwenye mahusiano na mtu ndani ya muda wa miaka 4 hivi sasa, na nia na malengo ilikuwa ni kuoana, lakini kiukweli kuanzia mwaka wa 3 anaona hana furaha naye kabisa, na akamwambia kabisa, naomba tuachane kutokana na sababu ambazo alimtajia. Anasema cha kwanza, sio mwanaume mchangamfu, ni mkimya sana, na baada ya kusalimiana hana neno lingine lolote, anakaa kimya. So he is boring apparently. Anasema yeye kama mwanamke anatamani maneno matamu kutoka kwa mpenzi wake, lakini kwake anayakosa, anaona kabisa hana furaha, so anaamua kuwa mwazi, lakini kila akimwambia tuachane anakuwa mgumu, anamwambia tu atabadilika, lakini haoni mabadiliko pia. Na mbahili sana, ni mtu ambaye anajinunulia vitu vyake yeye, haoni ubahili kabisa, lakini mimi lotion 10,000 anakuwa mgumu, anasema hataki nipendeze. Sasa hivi akinioa nitapendeza kweli nikiwa kwake? Kuna kitu kama hicho, mimi simuelewi, naomba ushauri. Which probably I think this guy is very selfish.
Sasa hapo kuna vitu ambavyo amevizungumza hatujajua kama mwanzo alikuwaje na sasa hivi yukoje. Lakini kama kwenye mahusiano kabla haujafika kwenye hitimisho la mahusiano, kwa sababu mahusiano yana hatua, mahusiano yana ngazi. Hatua ya urafiki ya kawaida huwa ni ya kwanza. Baadaye urafiki watu wanafahamiana, wanazoeana, wanaingia pengine kwenye hatua ya uchumba, wanakuwa wachumba, baada ya uchumba kwenye ndoa. Sasa ni afadhali kuvunja mahusiano kabla hujafika kwenye hitimisho kuliko ukayavunja wakati umeshahitimisha.
Kwani kuna ubaya ndoa kuvunjika?
Hakuna ubaya, lakini kuna gharama za muda uliopoteza na hisia pia, maana wakati ule pengine unafanya maamuzi ya kuvunja ndoa, pengine ungefanya mapema zaidi. Ni sawa na unaamua kupanda gari ambalo umeshaona lina tatizo, nati zake za matairi zimelegea, alafu unasema ngoja twende safari umeshaianza, alafu baada ya kufika mbele matairi yetu yanachomoka. Itakuwa ni kwamba uliamua tu kupanda ukijua kabisa kwamba kuna tatizo.
Uli take risk.
Yes, kwa hiyo sio salama sana kufanya maamuzi magumu mbele ya safari kwa dalili ambazo ulishaziona sio nzuri kabla ya safari.
Kabisa.
Kwa hiyo kama kuna vitu anaviona haviwezi kuwa sawa, na hakuna kitu kibaya kama kutokuwa na feeling na mtu. Yani unamwona na kuboa. Alafu na hayo makorokoro mengine ambayo unaona kabisa kwako itakuwa ni kikwazo.
Kabisa.
So ni bora ukafanya maamuzi mapema kuliko kulazimisha kuwa na mtu ambaye haumfeel tangu mwanzo.
Lovey Dovey.